Isipokuwa ombi letu ni kuendelea kuikumbusha serikali juu ya mambo yafuatayo yanayohusiana na wazee. Ya kwanza, pensheni kwa wastaafu itolewe kwa wakati. Mbili, huduma za afya bado ni changamoto kwa wazee, kwani upatikanaji wa dawa na tiba (bima za afya) zina urasimu hadi kumfikia mzee. Tatu, ushirikishwaji wa wazee katika matukio mbalimbali ambayo kama wazee tunaweza kutoa ushauri kama tulivyokaribishwa leo, kwa kweli inatufariji na inatuongezea umri wa kuishi.
Wazee wetu, msichoke kutushauri. Nimesikiliza vizuri hapa na napenda niwahakikishie kwamba utaratibu wa serikali ya awamu ya sita na hasa viongozi wakuu kuzungumza na wazee tutauendeleza na tutafanya hivyo kila tunapotembelea katika mikoa ya nchi yetu, sababu ni utaratibu mzuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.